Kama ni mimi na yeye, mimi sio Raila amezoea kuangusha. Amezoea kuibia Raila, mimi sio Raila. Si namna hiyo?
Karibu tena mtazamaji mpendwa popote ulipo, na ikiwa ni mara yako ya kwanza kujiunga na kutazama video zetu, naweza sema tu ya kwamba karibu, upo mahali panapofaa. Na video ya leo ni kwamba wanasiasa wapeana maneno makali zaidi mmoja baada ya mwingine, ikiwa ni baina ya Kalonzo Musyoka na William Samoei Ruto. So tazama video kisha nitakuja kwa uchambuzi rasmi, lakini kumbuka kulike, kushare na hata kucomment kwa hii video yenyewe.
Mbele na nyuma, kulia na kushoto, Busia haitabaki nyuma tena. Busia hii imebaki nyuma siku nyingi, sio kama tunaelewana my friends? Na kuna watu wanasema ya kwamba Busia iendelee kubaki nyuma. Nyinyi mnakubali? Mnakubali hiyo fitina? Mnasema mnataka kwenda mbele na Wakenya wengine. Kwa hivyo tuungane, tutembee pamoja. Niko hapa na gavana, tutawamalizia na breakfast. Hamwezi kufika hata lunch time. Ama mna
Niwaambia, mnaona ile mali yote mmeletewa na Ruto in the last 3 days. Hiyo ni kwa sababu ya Kalonzo. Huyo anamuita mjinga. Because anaona asipofanya hii kazi ya Wakamba hawa sijui nini, they will never stand with him. That's okay. Therefore you can see how valuable the name Kalonzo Musyoka is. Etha mwebuna mana hata nambo kwa takevela. Mutula ameniambia pale Kasikeu na pale Emali watu walikuwa wanapatiwa 500 shillings. 500, 500. Mutula akastaajabu pale Kasikeu mundu wizi nu nenda kwenda muzizi iwako maana tano. But you are short change. Mbona Gachagua aliwaambia kusalimia Ruto ukitoa meno toa 3000. Mlipata short change, you are short change. Kama ulipata only 500 shillings, you are short change, my friend. But that's okay. The fact that it is able to come and spend millions trying to bribe this community, and he's doing the same. Mheshimiwa Mbaya, you look like a very good man. Tell them not to call people to State House to bribe them. This is actually called abuse of office. My friend Danson Omari, I told you as we go forward, stand by my side. Wewe ni korera. Because you have a duty to bring proper order and proper governance and a proper government of the people, for the people, by the people. This is the time. I will now mention from here, we know the plans they have. The reason Ruto looks a bit confident is because he knows he has an IEBC he controls. Bear with me, Mheshimiwa Mbaya, because I want you to go and tell him this. Enye naise Kalonzo ti Raila. Mange ya Raila 2013, twinake. Mamonge ya 2017, yu mamonge ya 2022. Nyetinya Raila. Ngavoya ndwa twikuna ikula. Makazi azia bala mongela ukethia mona mbindu. Kibindu kithei. Bwana Yesu asifiwe. You know, this event is God made. How many of you know that in 2007, I actually ran for president of the Republic of Kenya? Emeana mo lilikana. Aha. How many of you know that Bishop Muiru was also a presidential candidate? So you have here two presidents who are sitting with you here. Alikuwa anasema kuna nuru gizani. We thank God for you, our brother Bishop, and thank you. This country has seen plenty. I know that you wanted a better country. Mheshimiwa Baya, ukiona kinaumana, and I told you, by mid next month, next year, by June next year, mbona mukona kindu nenyu musanigwe? People are ready, they are running to come to our side because they realize, oh, kumbe kuungama ne bindi ya mwongo, no kindu kisio. Okungama kwikoka, ando makwetu embeza, mubuni obona, ni Kalonzo ungamita msimamo. Ruto akamwesoba. I agree with Senator Maanzo, that road, I was actually shocked. I didn't know. Please go and tell William, this is not the way to run a country. You can't bring contractors. Today is when? Saturday? Friday.
When were they in Mali? On Tuesday. On Wednesday. Wednesday, matinga yote yalikuwa pale. Me, I didn't know barabara ya kuja kwa Pastor Ezekiel's parents, mother-in-law, inapitia hapo. So tukapitia mahali wali launch on Wednesday. Hakuna tractor ama any sign kwamba kuna president alikuja hapo na contractor aka launch. You cannot do that. You can't cheat a whole nation. If there's a contractor on site, that contractor should be continuing. Of course, they'll come and say, "Oh, we are going to mobilize and whatever." But as a president, you should not have allowed that. To go and launch a non-existing contract. Perhaps it's not even in the budget. Ni kupatia watu tu, kupumbaza watu. Kwa hivyo mambo haya ni ya ajabu. Haya ya William Ruto na kudanganya Wakenya imeweka world record. You cannot launch today and tomorrow hakuna matrakta. Imeenda. Hapana. Hapana. So the point I was going to make anyway, as we speak, young people are registering as voters. Do you know Kenyans are being transferred? If you vote, Mheshimiwa, in Kilifi North, unapata mtu ametransferiwa kupelekwa Meru na hajui, hajaulizwa. Massive transfer. This is what happened in 2022, kwa njia moja kumwibia Raila na mimi na Martha Karua kura. 1 million Kenyans were transferred. Mtu anakwenda kupiga kura Rusinga Island, anaenda anapata hakuna jina, jina yake imeandikwa Changamwe. So this is not going to be acceptable. We are compiling all the data. And if need be, we'll take this matter to court. It's not right. Kenya cannot be any other country, munaona, in the region. Kenya has come of age. This is why unaona vijana wetu wenyewe wamekuwa motisha kwa vijana wote duniani in defense of their rights. You, Senator Maanzo and Mheshimiwa Mbaya, as far as I'm concerned, you serve in a parliament which was impeached. So you are illegitimate. All right? So, but all the same, an opportunity has arisen to correct all these things. Kwa hivyo watu wawache kujidanganya, kuandika, oh, because I just received a message, for example, somebody ajiita Mutai, somebody anasema now because amepiga picha ya Ruto na Governor Junior Maanzo hukuonekana hapo walking, wanasema it's a matter of time Kalonzo ataenda kujiunga na Ruto. Ai, Owen Baya, please tell your boss to wait and you find me, my name and everything on the ballot, and we will defeat him. We will defeat William Ruto in a nice way. It's not a matter, we are not even going to sweat because the country has decided.
Okay, mtazamaji mpendwa, karibu tena ili tuweze kujuzana mengi yanayojiri kwenye meza yetu ya matangazo ama ya uchambuzi wa kisiasa. Na hivi karibuni nimezidi kusema na narudia ya kwamba ikiwa ni mara yako ya kwanza kukutana na kutazama hii video, naweza sema tu ya kwamba upo mahali panapofaa, na kitu cha maana tu ambacho naweza omba ama ombi langu ni kwamba uweza tu kubonyeza alama ya subscription na uweze kulike video na uweze kucomment. Ni vitu vitatu tu ambavyo ni vya msingi ambavyo wapaswa uvifanye, mtazamaji mpendwa, ili kuhakikisha ya kwamba tutakapokuwa tukiweka video yoyote ile utapewa notification na utaweza kupata video zetu kwa urahisi mno. So ujumbe wa leo ama uchambuzi wa leo ni kwamba wanaserikali ama wanasiasa wapigana makumbo ya maneno kwenye jukwaa, huku kimoja akimpa mwenzie maneno ya dhihaka na kufedhehesha. Hawa watu ni nani na nani? Hawa ni viongozi wetu wa Kenya ambao ni President William Samoei Ruto na mpinzani wake ambaye ni Kalonzo Musyoka. Ukiona kwamba Kalonzo Musyoka ameweza kukua ama running mate sana sana, ama amekuwa kwa upinzani sana sana na Raila Amolo Odinga, na wameweza kuwa wakiwa Sema ya kwamba ama usemi ukisemekana ya kwamba wamekuwa wakidhulumiwa upande wa kura zao ama wamekuwa wakiibiwa kura zao kila kukicha, na akawa anazungumza akisema ya kwamba yule ambaye alikuwa anaibiwa kwa urahisi sana na kukubali ni Raila Amolo Odinga, lakini yeye si Raila Amolo Odinga bali yeye ni Kalonzo Musyoka, na samahani kwa hilo, hatokubali mtu yoyote yule aweze kumpokonya ushindi wake, kwa maana yuko na uhakika ni yeye ataibuka kuwa mshindi wa mwaka 2027. Na ukiangalia Kalonzo Musyoka, yeye yupo pamoja na wapinzani wengine ambao ni aliyekuwa naibu president Rigathi Gachagua, Eugene Wamalwa, George Natembeya na wengine wengi ambao ajenda yao kuu ni kuhakikisha ya kwamba William Samoei Ruto ameenda muhula ama term moja. Lakini cha kushangaza na cha kushtamausha ni kwamba William Samoei Ruto ako na ziara kule kaunti ya Busia akiwa na ziara zake za siku takriban siku 5, na ameweza kuanza ziara hizo leo, na umeona jinsi watu wamejitokeza na watu wamesema ya kwamba kule ni tutam. Na je, wingi wa watu ni wingi wa kura? Hilo ni swali ambalo yapaswa tujiulize kila kukicha. Na akiwa anazungumza kumjibu William Kalonzo Musyoka akisema ya kwamba yeye yupo tayari kumshinda asubuhi na mapema, hata haitafika chakula cha mchana kama bado ushindi hujakuwa wake. So ukiangalia hawa fahali wawili wakipigana, mi naweza sema kwamba nyazi ndio huumia, na nyazi ni raia wa kiwango cha chini ndiye huwa anaumia kila kukicha. Na utakubaliana nami nikisema ya kwamba viongozi hawa na si hao tu peke yao, ukiangalia kila mmoja ananoa makali na upande wake. Ukiangalia tukianza na President William Samoei Ruto anazunguka Kenya nzima kuhakikisha ya kwamba amepata asilimia yake kubwa sana ya kura itakapofika mwaka 2027. Na ukiangalia jinsi anazunguka hivyo, hasa Busia, amesema ya kwamba kuna miradi ambazo atazifanya kule kaunti ya Busia, watapata stima na watapata affordable house pia kule pia zitaweza kufunguliwa ama zitaweza kujengwa kwa wingi mno ili ziweze kuokoa watu wa mashinani. Na huyo ni kiongozi ama ni president wa sasa William Samoei Ruto akiwa kwenye ziara zake za siku 5 kule kaunti ya Busia. Na tukirejea kwenye upinzani, unamuona ya kwamba aliyekuwa naibu president Rigathi Gachagua naye ameshikilia kamba na kuivuta zaidi, akisema ya kwamba wao ndio watachukua ushindi na wao hawataogopa na wao hawaibiwi kura na washajua mbinu na mipango zote ambazo aliye nazo sio mwingine wala ni Rais William Samoei Ruto, na hizo plan ama mipango zake ambazo wanazo washazijua na wapo tayari kuziblock as quick as possible. So huyo ni Rigathi Gachagua kwenye usemi wake. Na ukiangalia Kalonzo Musyoka pia, yeye pia ameshikilia itikadi yake ya kusema ya kwamba yeye si mchache. So ukiangalia hawa jabali wanajipiga vifua na kusema ya kwamba kila mmoja anasema is ready to fight, is ready to win, is ready to be the president ikiwepo ama ikifika mwaka 2027. Na mi nataka tu nikueleze ya kwamba sio hao peke yao, kwa maana tukifunga jamvi hilo na kulifungua jamvi la Edwin Sifuna, tunapata pia Edwin Sifuna akiwa anang'ang'ana zaidi na zaidi zaidi kuhakikisha ya kwamba amepata umaarufu na amepata kura itakapofika mwaka 2027. Je, ni nani ataweza kupeperusha Ya upinzani ili kumenyana na William Samoei Ruto. Mambo bado na wakati bado, kwa maana Rigathi Gachagua alisema ya kwamba hawana haraka kumtangaza yule ambaye atagombea kiti cha urais itakapofika mwaka 2027. As you remember, Moi akiwa anang'atuliwa kwenye uongozi, kulitangazwa ikiwa imebaki miezi kadhaa tu ndio kukatangazwa ya kwamba Kibaki ataweza kusimama na Kibaki akaweza kumng'atua Moi kwenye uongozi. So ni tuseme kwamba ni mbinu hizo ambazo upinzani wanakuja nazo, wasije wakajulikana kwamba wanapangia mtu fulani. Na ndiposa naweza sema tu ya kwamba kabla tujaweza kukunja jamvi letu la kuondoka kwenye matangazo ama uchambuzi wetu, naweza sema tu weza kuniunga mkono popote ulipo kwa kusubscribe, kulike na hata kucomment kwa hii channel yangu ya YouTube ili tupate mengi, tupate zaidi na zaidi yale yanayojiri barani Afrika na Afrika kwa jumla. Shukran unaponitazama kwenye video nyingine, baki papo hapo, video nyingine iwapo njiani inakuja. Shukran unaponitazama.
They want a change of government. This is the revolution time. Ndio tunasema tukomboe nchi. Hii ni wakati wa kukomboa nchi kulingana na vile watoto wetu walianza kufanya.